Wanawake oye! Samia Suluhu Hassan hoye! Sisi wote hoye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida Mjini, niwashukuru sana, mmeendelea kunipokea na kunipa ushirikiano. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo ametupa kwa siku hii ya leo kukutana mahali hapa kwa ajili ya kuwaona watoto wetu. Nichukue pia nafasi hii ndugu mwenyekiti kuwapongeza sana jumuiya yetu ya UWT kwa kufanya matendo haya ya huruma. Amesema mwenzangu tungeweza kufanya shughuli zozote, lakini hapana, kama mwanamke mwenye uchungu na ambaye unajua reba kukoje, mkasema hapana, kuna watoto wa wanawake wenzetu, wa wazazi wenzetu ambao aidha wengine wameachwa, lakini wengine wamekutana katika mazingira magumu, wapo sehemu ambako wenzetu wanatulelea. Basi itakuwa ni vema katika wiki hii ya UWT tukaenda kuwaona, kuwatia moyo na kuwafariji. Mwenyekiti, hongereni sana kwa maana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa kituo hichi. Niseme kwa sehemu kubwa, amesema mwenzangu, majukumu haya kama serikali tunapaswa kuyabeba na kuyafanya. Lakini tunajua serikali tumebeba pia mambo mengi sana. Lakini kwenye ilani yetu tuliahidi, lakini tuliwahitaji sana sekta binafsi kwa ajili ya kuhakikisha tunasaidizana. Tulijua mambo yapo, lakini hatutayaweza yote. Lazima tukaribishe sekta binafsi, lazima tukaribishe angels kwa maana ya kuendelea kutusaidia kama serikali ili tuweze kutimiza malengo yetu, lakini na kuwahudumia Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunawashukuru, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, maana mnatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kama sekta binafsi na angels kuweza kuwalea watoto hawa. Hongereni sana, lakini aminini mnalolifanya, hili mnalolifanya ni thawabu kubwa sana. Leo hatuwezi kuiona katika hali ya kawaida, lakini thawabu hii italipwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muone mnachokifanya, endeleeni kutimiza wajibu wenu, lakini mjue kabisa basi kuna kitu ambacho siku ya siku basi Mwenyezi Mungu atakuja kuwalipa. Nimeona mnawalea watoto katika mazingira mazuri, lakini mnawalea vyema kwa maana ya kuhakikisha kwamba mnawapatia elimu iliyo bora ili na wao wajisikie kama watoto wengine, mnawalea kama watoto wengine. Kwa hiyo tufikishie salamu zetu huko kwa mkurugenzi wetu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwainua katika viwango vingine. Lakini nirudi kwa watoto wangu, wengine ni wadogo zangu. Niwaombe sana watoto wangu wadogo zangu, tumesikia wenzenu wameenda huko, niwatieni moyo, mumshukuru sana Mungu, nyinyi mmepata nafasi ya kuweza kuchukuliwa na kuweza kulelewa hapa, lakini mnalelewa katika mazingira yaliyo mazuri zaidi. Inawezekana kuna watoto walioko majumbani, haya mnayoyapata nyinyi hawayapati. Kwa hiyo niwaombe sana, jambo la msingi, na hata katika maandiko yanasema mshikeni sana elimu, usimwache akaenda. Someni kwa bidii, mkombozi wenu ni elimu. Zawadi pekee ambayo mlipewa nyinyi na wazazi wenu, haijalishi wapo ama hawapo, ni kuwaleta katika hii dunia. Fadhila gani ambazo mnawalipa huko waliko, aidha wao wamekufa au wapo hai kwa namna yoyote katika mazingira walionayo, ni namna wanavyowaona nyinyi mtakapokuwa mnasoma vizuri na mnaishi vizuri. Siku moja wawasikie mkiwa katika makadhi, mkiwa wakina Mama Samia, mkiwa wenye viti kama wakina Mama Rusi. Kwa hiyo hamna chochote mtakachowalipa. Niwatie sana moyo. Yatima sio nyinyi peke yenu, tupo wengi, lakini tuliyazingatia. Tulimshika elimu, maana tulijua elimu hamna mtu yote atakupokonya, mtu asikudanganye. Ukiwa una elimu yako una uwezo wa kufanya chochote, iwe umeajiriwa hujajiajiri. Una elimu yako, kama ni swala zima la kuto kujiajiri, utafanya biashara, lakini utafanya biashara tofauti na mtu ambaye hajapata elimu. Kwa Uwe umeajiriwa, ili uajiriwe lazima angalau uwe una kitu kidogo ambacho umefanyaje, umekishika. Kwa hiyo niwaombe sana watoto wangu, zingatieni sana elimu ambayo hawa wenzetu wametaka kuwapeni nyinyi. Lengo lao ni kuona mnafurahi. Sasa ili waweze kufarijika na kufurahi zaidi kuona wanafanya kitu chema, tuwaombe sana, mshikeni sana nani.